Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kadiri muda unavyokwenda, hasa baada ya dakika 20 za mwanzo, ulikuwa unaona frustration ya Al Merreikh kwamba wana demand sana kuweza kupata matokeo, lakini bado ulikuwa unaweza kaona kwa upande wa Simba Mugalu akisimama kama center forward pekee, tunajua uwezo wake, strength yake kubwa ni nguvu na kupambana katika mipira ya juu, lakini pia kuhold mpira ili kusudi kuruhusu Miquissone pamoja na Chama wakatafuta space za kuingia katika eneo la timu pinzani.
Sahihi. Kweli. Majukumu ambayo ameyakamilisha.
Amekamilisha, acheza vizuri sana, always ana kuofa hasa katika mechi za away ambazo zina pressure kubwa sana. Unapomsimamisha yeye ni moja kati ya washambuliaji wachache sana ambao unarely kwake, hasa timu inapokuwa inafanya labda transition ya mashambulizi kwa maana counter attack, au mnataka kuwa press timu pinzani, au mnataka kuwa na umiliki mpira kuanzia katika eneo la mbele. Lakini ukija kwa wachezaji ambao wamekuja nyuma yake, kwa maana ya walikuwa na msupport Chama na Miquissone. Chama bado hajawa katika kiwango kizuri, namuona mechi ya pili ana struggle sana, na hasa akikutana na timu ambazo hazimpi space ama hazimpi nafasi ya yeye kufikiria mara mbili au kufikiria kwa haraka mpira upeleke wapi katika mazingira ambayo ni hatari.
Kabisa.
Na hii inapaswa fikiri wakati mwingine inatokea kwa mchezaji, na kwa mchezaji kama yeye professional, naamini ataangalia, ataji-evaluate yeye mwenyewe na kuangalia namna gani ambavyo atatafuta zaidi spaces kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wenzake wakawa sehemu ya mchezo na kuweza kupata matokeo. Lakini Luis Miquissone pia alikuwa na jukumu la kusaidia timu kwenye marking, lakini pia kuwa sehemu ya mashambulizi, jambo ambalo pia Al Merreikh ni wasifu sana. Nafikiri walifanya homework yao vizuri na kujua miongoni mwa wachezaji threat kwa upande wa Simba ni Luis Miquissone. Anapokuwa na mpira dribbling yake ni hali ya juu sana, anaweza kukota mpira kwa umbali mrefu na kwa spidi nzuri sana, lakini kingine unapomwachia space ni mzuri kwenye kupiga. Lakini leo Al Merreikh alikuwa compact sana kwa maana ya kuzuia zile space za wachezaji wa Simba kwa maana ya Chama, Miquissone na hata Lali kuingia mara kwa mara katika final third yao. Zaidi ni kwamba walikuwa wanawapush watoke nje ili mara nyingi wapige square pass, kwa maana pasi za pembeni ambazo ilikuwa ni rahisi wao kujipanga na kuwazuia na wao kwenda kushambulia. Kwa hiyo game plan bado ya mwalimu Didier ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni game plan kwa mechi ya pili ambayo tulitegemea ingekuwa ni kali sana kwa kuangalia matokeo ya Al Merreikh, lakini akaweza kufyonza mashambulizi. Unaangalia namna ambavyo Lwanga anaendelea kuonekana kuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo la midfield na chemistry yake na Mzamiru inaendelea kuimarika.
Kuwa bora.